Makamu Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wajumbe wa Kamati Kuu mlioko humu ndani, ndugu Naibu Spika Baraza la Mapinduzi, ndugu Odo Kilian Mwisho, mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Kanal Ahmed Abbas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, manaibu makatibu wakuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu Taifa, wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko humu ndani kwa ujumla wenu, waheshimiwa wabunge na wawakilishi wanawake mlioko humu ndani Tanzania bara na Zanzibar, waheshimiwa wenye viti wa CCM wa wilaya, wa UWT wa wilaya pamoja na makatibu wa UWT wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko humu ndani, waheshimiwa madiwani viti maalum na wale wa kata mlioko humu ndani. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, UWT oye! UWT moto moto! Mama Samia moto moto! Awali ya yote napenda kuungana na wewe mgeni rasmi, viongozi wote niliowatambua katika nafasi zenu na wanawake wenzangu wote mliopo kwenye ukumbi huu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukusanyika hapa leo kwenye Baraza Kuu maalum la aina yake lenye historia kutokana na mchanganyiko wake. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nachukua fursa hii kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania kukushukuru kwa kuiweka Jumuiya ya Umoja wa Wanawake kuwa sehemu ya ratiba yako ya ziara ya kikazi hapa mkoani Ruvuma. Na leo umeweza kutenga muda wa kuwa nasi na kukubali kuwa mgeni rasmi wa kutufungia Baraza Kuu maalum. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapokutana leo, napenda nianze kwa kukupongeza kwa uteuzi wako wa hivi karibuni wa kuwa mwenyekiti wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si muda mrefu unakwenda kutufungia Baraza Kuu maalum lenye mchanganyiko wa wajumbe wafuatao: wajumbe wa Baraza Kuu la UWT, wenye viti na makatibu wa UWT Tanzania bara na visiwani, wabunge na wawakilishi wanawake wa CCM, waheshimiwa madiwani wa viti maalum wa mkoa huu wa Ruvuma. Mchanganyiko huu unakaribia kuwa mkutano mkuu wa UWT Taifa. Ni mwaka mmoja na miezi 10 imetimia tangu tufungulie mkutano mkuu wa UWT wa uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 11 2022, ambapo wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT Taifa watuchagua sisi viongozi, mimi na makamu mwenyekiti, wajumbe wa NEC, wajumbe wa Baraza Kuu, na hivyo kukamilisha safu ya uongozi kwa jumuiya ya UWT. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye mkutano ule wakati unatoa hotuba yako ya ufunguzi, pamoja na mapitio ya kazi mbalimbali zilizofanywa na jumuiya kwa kipindi cha miaka mitano 2017 hadi 2022 na mpango wa kazi wa miaka mitano 2022 na 2027, ulitoa maelezo mbalimbali ambayo leo hii kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania ningependa tukueleze kwa muhtasari mambo ambayo tumeyafanya kama jumuiya katika kutekeleza maelekezo yako, ikiwa ni pamoja na mpango kazi wa UWT wa miaka mitano 2022 2027. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia agizo lako la kuongeza wanachama wa UWT, ninayo heshima kwa niaba ya UWT kukuarifu kuwa tumetekeleza kwa kishindo agizo lako, kwani mpaka Septemba 2024 ongezeko la wanachama wapya wa UWT ni takriban 4,170 na milioni 4,117,030 kwa kipindi cha kuanzia 2022 hadi Septemba 2024.
na kufanya jumla ya wanachama wa UWT kufikia 6,130,317 kutokana na wanachama wa awali 2,013,287. Idadi hii ya wanachama wapya ni ongezeko la zaidi ya asilimia 4,671 kulinganisha na wanachama wapya 86,288 walioingia katika kipindi cha miaka mitano ya 2017 na 2022. Hii inaonyesha uimara wa jumuiya yetu na mapenzi ya wanawake kwa UWT. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kati ya wanachama wa UWT 6,130,317 waliosajiliwa kwenye mfumo ni wanachama 3,484,892 kutoka wanachama 183,615,000 waliokuwepo mwaka 2022. Ongezeko la wanachama waliosajiliwa ni sawa na asilimia 1,798. Tumejipangia kusajili wanachama wa UWT milioni 6 ifikapo Disemba 24 na milioni 12 ifikapo Juni 2025, ambapo ni kura za uhakika za Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ulisisitiza kwenye mkutano wa uchaguzi Novemba 22 ni kuhusu jumuiya ya kubuni miradi mikubwa ya kiuchumi badala ya miradi midogo midogo ambayo haina tija kwa jumuiya. Nachukua fursa hii kukufahamisha kwa muhtasari hatua mbalimbali tulizochukua hadi sasa. Tumesajili kampuni ya Mamas General Company Limited pamoja na kusajili NGO inayoitwa Wote Foundation. Tumeanzisha ujenzi wa kitega uchumi cha Maria Nyerere Shopping Mall katika kiwanja cha Maria Nyerere Hostel kilichopo mtaa wa Lindi, kata ya Gerezani, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, utakaogharimu bilioni 5.88. Mradi huu ukikamilika, UWT itatarajia kupata asilimia 35 ya makusanyo yote kwa kila mwezi. Tuna ujenzi wa jengo la kitega uchumi Mwanakwerekwe Zanzibar unaogharimu shilingi milioni 412,785,000 zilizotokana na vyanzo mbalimbali vya fedha za ndani na michango ya wadau mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunamshukuru sana. Taarifa ya kina ya miradi mingine ipo kwenye taarifa ambayo tumewasilisha kwako. Tumeanzisha kiwanda kidogo cha ushonaji Dodoma chenye cherehani 150. Kati ya hivyo cherehani 125 vilitolewa na ubalozi wa China nchini Tanzania kama msaada kwa UWT mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 2024. Tuna ujenzi wa nyumba za watumishi kufuatia agizo la NEC. Ujenzi unaendelea. Baadhi ya nyumba za watumishi ngazi ya mkoa na wilaya zimekamilika na zingine zipo katika hatua za lenta na msingi. Tumeimarisha mradi wa kuuza kanga na vitenge kama ambavyo unashuhudia hapa ukumbini tulivyopendeza, ikiwa ni moja ya sare yetu yenye lengo la kuhamasisha masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024. UWT moto moto. Aidha, tayari tumeshatengeneza sampo za sare mbalimbali za kuhamasisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 vikiwemo vilemba, skafu, t-shirt, kanga na vitenge. Sasa kupitia mkutano huu nimuombe tu katibu mkuu wa CCM basi atupe tenda kwenye huo mkutano mkuu, angalau hivyo vitenge tuweze kuwatengenezea sisi, kwa sababu tayari tuna mradi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mpango wa ujenzi wa jengo la makumbusho ya hayati Bibi Titi Mohamed na mgahawa wa kisasa Dodoma. Jengo hili linatarajiwa kuwa na la ghorofa ambalo litakuwa na sehemu mbili. Ya kwanza, makumbusho ya wanawake, viongozi wanawake waasisi wa taifa letu na jumuiya pande zote za Muungano wakiongozwa na hayati Bibi Titi Mohamed, hayati Mama Sofia Kawawa na wengine wote waliopata kuwa viongozi wa UWT ngazi ya taifa. Jengo hili pia litatumika kutunza kumbukumbu za rais wa kwanza mwanamke Tanzania na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Jengo hili litakuwa na mgahawa wa kisasa kama kitega uchumi cha jumuiya. Kwa sasa jumuiya inafuatilia majibu ya maombi yake kwa CCM makao makuu ya kupatiwa eneo la Sukita karibu na chuo cha VETA Dodoma ili kuweza kujenga makumbusho hayo na mgahawa wa kisasa. Kama tulivyokuwa tumeahidiwa siku za nyuma na mtangulizi wa katibu mkuu aliyekuwepo, na katibu mkuu tulishamweleza aliyopo sasa, tunachotarajia ni majibu mazuri ya kutupatia eneo hilo ili tuweze kuweka shughuli zetu hizo kama ambavyo nimeeleza hapo juu. Kiwanja hicho cha UWT itaandaa andiko la mradi, michoro husika, na baada ya kufanikisha hatua hiyo tutakuomba Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye ndio rais wetu kutusaidia wadai wa ujenzi wa jengo hilo, ukiwa ni mwanachama wetu mwandamizi, mjumbe mstaafu wa baraza la wadhamini wa mali za UWT na mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Mama Samia oye! Chezea UWT wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba yako pia ulielekeza UWT kutumia fursa zinazotokana na utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano 2021 2022 2025 2026 ambao unalenga kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa agizo lako hili, UWT tumefanya mapitio ya mpango huo wa maendeleo wa miaka mitano na kufanya uamuzi wa awali wa kuja na mipango ya kutumia fursa hizo katika sekta zifuatazo. Sekta ya madini, UWT imefanikiwa kupata kitalu cha madini ya dhahabu mkoani Geita na tumeshalipia leseni. UWT tumepata vitalu vinne vya makaa ya mawe mkoani Ruvuma ambavyo pia tumeshalipia leseni za kumiliki vitalu hivyo. Jumuiya inaendelea kutafuta wawekezaji wenye tija ili kuweza kuingia makubaliano ya uwekezaji. Sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, UWT imesajili kampuni ya ujenzi inayoitwa Mamas General Contractor Class 3 ambayo itajihusisha na ujenzi wa barabara na majengo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, tumekuwa naye kwa karibu, ametusaidia wataalamu wake hadi kuweza kufikia kupata hii class 3 ya ujenzi. Sekta ya elimu, UWT kupitia kampuni yake ya Mamas tumejipanga kutengeneza na kuuza taulo za kike ambazo tumezipa jina la Mamas Pad kwa gharama nafuu ili kuwawezesha wanafunzi wa kike hasa wa vijijini wanaokabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa taulo za kike. Sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa fursa ya sekta ya afya, kwenye mpango huu wa miaka mitano UWT imeamua kutumia kampuni yake ya Mamas kutengeneza mfuko wa vifaa vya kujifungulia Maternity Delivery Packs. Mradi wa nishati mbadala. Katika mradi huu hatua tuliofikia ni uamuzi wa eneo na ununuzi wa eneo la ekari 25 katika kijiji cha Ruanda wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na usimikaji wa mitambo itakayowezesha uzalishaji wa makaa kutokana na vumbi la makaa ya mawe. Kazi inayotarajia kuanza sasa ni usafishaji wa eneo na kukamilisha michoro. Maelezo ya kina mradi huu na matarajio na changamoto tumewasilisha kwako kupitia taarifa utekelezaji wa maagizo uliyoyatoa kwenye mkutano mkuu wa 10 wa UWT wa tarehe 28 mwezi wa 11 2022. Lakini tulipokutana kwenye baraza la wadhamini, nilialikwa kwenye kikao kile, tulieleza juu ya mradi huu namna ambavyo wewe mwenyewe ulisema ni lazima sisi UWT tusimamie na kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kimeshanunua hiyo mitambo. Niseme kwamba umetupora mradi. Tumeporwa, manake ulituagiza sisi Chama cha Mapinduzi kimepora. Sisi tumewasilisha kwenye baraza kwamba tunakusudia kufanya hili. Tumeshtukia wenzetu wameshanunua mtambo tayari, wanasema wao wana mtambo, wanataka kutengeneza hayo makaa ya mawe kupitia vumbi la makaa ya mawe. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti, tunaomba uwape maelekezo hawa Chama cha Mapinduzi, mradi huu ulishatukabidhi sisi UWT tuutekeleze.
Watuachie tuufanye sisi, hata kama wamenunua hiyo mitambo wakabidhi UWT. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala la mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watoto ni moja ya jambo ambalo ulizungumzia kwa uzito mkubwa na kwa hisia na kututaka UWT kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watoto badala ya kuimba tu. Hatua mbalimbali zilizochukuliwa kwenye utekelezaji wa agizo hili ni kama ifuatavyo. UWT imeunda kamati ya mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na kuzinduliwa kitaifa tarehe 16 mwezi wa 12 2023. Kwa sasa mikoa mbalimbali inaendelea na uundaji wa kamati hii. UWT imeunda kamati ya haki na sheria yenye wajumbe 7 wanasheria makada wa UWT ambao uzinduzi wa kamati hii umefanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2024, hafla ambayo ilienda sambamba na uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria iliyoendeshwa kwa kushirikiana baina ya kamati yetu ya haki na sheria kwa kushirikiana na taasisi zisizo za kiserikali ambazo ni Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA na Kituo cha kuhudumia cha huduma za kisheria LSF kwa muda wa siku 2 tarehe 7 hadi tarehe 8 kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, hususan wanawake na watoto na makundi maalumu. Watu 68 walipatiwa huduma hiyo. Kampeni hii itaenda mikoa yote na itafanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie. UWT imeunda kamati ya haki ya sheria yenye wajumbe 7 wanasheria makada na wanachama wa UWT ambao uzinduzi wa kamati hii umefanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2024, hafla ambayo ilienda sambamba na uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria iliyoendeshwa kwa kushirikiana baina ya kamati yetu ya haki ya sheria na kwa kushirikiana na taasisi zisizo za kiserikali ambazo ni Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA na Kituo cha Huduma za Kisheria LSF kwa muda wa siku 2 tarehe 7 hadi tarehe 8 kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, na tulitoa huduma pale kwa makundi maalumu wanawake pamoja na watoto 68, na kampeni hii itaenda mikoa yote na itafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye mkutano mkuu wa 10 wa UWT ulielekeza UWT tuwe na nafasi ya kuyajua na kuyasemea mafanikio ya utekelezaji wa ilani 2025. Napenda kukuarifu kuwa mara baada ya kukamilika kwa safu ya uongozi ngazi zote, tulifanya maboresho ya mpango wa kazi wa UWT wa miaka 5 na kuanza ziara kwenye mikoa, wilaya, kata na vijiji. Kwa ujumla kata, kamati ya utekelezaji UWT Taifa imeweza kufanya ziara ya kazi mikoa 19, wilaya 97, kata wadi 1058. Kupitia ziara yetu tumeweza kufanya mikutano ya ndani 97 ngazi ya wilaya, mikutano ya hadhara 1058, mikutano ya ndani 63 ngazi ya kata, mikutano kwenye miradi 364 na mikutano ya ndani 18 ngazi ya mkoa inayohusisha viongozi wote wa chama, jumuiya, serikali, wabunge kwa ajili ya kufanya majumuisho ya ziara katika mkoa husika. Jumla ya mikutano yote ni takriban 1600. Mikutano hii imetuwezesha kukutana na maelfu ya wananchi, wanachama wa CCM na jumuiya zake na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Malengo mahususi ya ziara yetu UWT tumeeleza kwa kina katika taarifa yetu ambayo tumewasilisha kwako. Hapa naomba nizungumzie lengo moja tu ambalo ni tumekagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa utekelezaji wa ilani 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo hili limetuwezesha kutembelea miradi 1130 ya sekta za jamii yenye thamani ya trilioni 1.201 kwa upande wa Tanzania bara na miradi 135 ya sekta za jamii yenye trilioni ya bilioni 588.55 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Jumla ya miradi yote ya sekta ya jamii iliyotembelewa ina thamani ya trilioni 1.790. Kwa upande wa miradi ya kimkakati, ziara yetu imetembelea jumla ya miradi 11 yenye thamani ya trilioni 13.720. Jumla ya miradi yote iliyotembelewa kwa kipindi kwa kuanzia Julai 23 hadi Septemba 24 ina thamani ya trilioni nukta 510. Tunawapongezeni sana viongozi wetu, wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mmeweza kuifanya ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Sisi UWT tumekiona kishindo cha utekelezaji wa ilani kule saiti. Tunakuhakikishia Mheshimiwa Rais, hakika saiti kule kumenoga kwa utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupitia ziara yetu mikoa tumeweza kushuhudia kazi nzuri iliyotekelezwa ilani ya CCM ya mwaka 2025 iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Tukaona tuandae kongamano la shukurani kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, na tulikupatia hati ya shukurani kwa kazi kubwa iliyoifanya katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za jamii ambazo zinagusa ustawi wa wanawake Tanzania. Kongamano hilo ambalo lilifanyika tarehe 26 mwezi wa 3 2024 lilikuwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka mitatu tangu ingie madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia ziara yetu tumeshuhudia serikali inayoiongoza imepeleka fedha nyingi kwenye ngazi za mikoa, halmashauri, kata, kijiji kwa ajili ya miradi ya maendeleo kupitia taarifa za miradi ya maendeleo zilizokuwa zinawasilishwa kwetu. Mifano ya sekta ambayo umevunja rekodi ya utekelezaji kwa mujibu wa ziara yetu ni kama ifuatavyo. Sekta ya elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya miradi 1130 tuliyoitembelea Tanzania bara, miradi 546 ni sekta ya elimu ambayo ni sawa na asilimia 48. Sekta ya afya tumetembelea miradi 254 sawa na asilimia 22.4 ya miradi yote tuliyotembelea. Sekta ya maji tumetembelea miradi 130, mingi ya miradi hii inatoa huduma ya maji. Sekta ya kilimo pamoja na miradi mbalimbali ya kiuchumi takriban 50 tumeweza kuitembelea na kukagua. Tumeshuhudia kina mama wengi wanaoshughulika na kilimo wakinufaika na ruzuku ya mbolea na pembejeo bure, hasa salfa, jambo ambalo haijawahi kufanyika miaka ya nyuma. Katika mikoa yote hiyo, wananchi hususan wanawake wengi walitoa ushuhuda wa kufanikiwa kupata mbolea na ya ruzuku na pembejeo bure. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa sekta ya miundombinu hasa barabara vijijini, kipindi cha uongozi wako na wa serikali ya awamu ya sita imevunja rekodi za ujenzi wa ukarabati wa barabara vijijini kuliko wakati wote. Tangu tumepata uhuru, ziara yetu imefanikiwa kufika maeneo mengi yenye umbali wa zaidi ya kilomita 200, 150, kilomita 100 kutoka makao makuu ya wilaya kwa ajili ya barabara nzuri. Hatukukwama mahala popote. Mheshimiwa Mwenyekiti, UWT tunakupongeza sana kwenye uendelezaji wa miradi ya kimkakati katika kipindi cha miaka mitatu na nusu. Kwa kuwa madarakani umeendelea kuziishi ahadi zako ulizozitoa wakati wa maadhimisho, wakati wa maziko ya kitaifa ya Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli tarehe 22 mwezi wa 3 2021 mkoani Dodoma. Naomba kunukuu. Tunapokwenda kumpumzisha Dr. John Pombe Magufuli, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuiendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu na kasi ile ile. Mwisho wa kunukuu. UWT imefanikiwa kutembelea miradi hiyo ya kimkakati kama ifuatavyo: daraja la Tanzanite ambalo limekamilika na limezinduliwa tayari, upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, barabara ya Mweza mwendo kasi, reli ya SGR kipande cha Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutopora, na tuliweza kusafiri kwa treni wakati wa majaribio kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na kuweza kukagua maeneo yote muhimu ya SGR kwa kipando hiki mwezi Machi 2023. Hayawi hayawi yamekuwa hatimaye tarehe 1 mwezi wa 8 2024 tumeshuhudia uzinduzi wa treni ya kisasa na miundombinu ya SGR uliofanywa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa Watanzania wanafurahia sana huduma za SGR. Hakika hakuna kilichosimama na usafiri wa SGR ndio habari ya mjini sasa hivi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Reli ya SGR kipande cha Isaka Mwanza, hasa katika eneo la Fela Misungwi, daraja la Busisi ambalo kwa sasa limefikia asilimia 90 kutoka asilimia 25 Machi 2021. Daraja hili tulitembelea mara mbili, Januari 23 na Agosti 24, pamoja na soko kubwa la kisasa kata ya Pamba mkoani Mwanza. Ujenzi wa meli MV Mwanza katika ziwa Victoria ambayo tumeona ipo hatua za mwisho asilimia 95.
Ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa na upanuzi wa bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, UWT tunawashangaa sana watu wanaoshinda kwenye mitandao na kusema kuwa serikali ya awamu ya sita haijafanya kitu. Du, tuwasamee bure kwa kuwa hawajui watendao. Laiti wangepata fursa na wangekuwa na dhamira njema ya kutaka kushuhudia kazi nzuri, wangeweza kwenda site na kujionea wenyewe. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu, ni shuhuda, sisi ni mashuhuda namna wananchi wanavyokukubali, wanavyojitokeza kwa wingi kwenye ziara zako mikoani ikiwemo mkoa huu wa Ruvuma. Mapokeo yako ni kwa sababu umewatendea haki, umefanya kazi nzuri. Sisi UWT pia ni mashuhuda kwa hayo kwako wewe Rais kupitia ziara zetu, na mara zote tumepokea pongezi zako, tuzo zako na shukrani za wananchi na ushuhuda wako katika maeneo mbalimbali. Wanaoshinda kwenye mitandao na kubeza, achana nao, hakika watasubiri sana. Songa mbele kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapenda kukushukuru sana kwa namna ulivyotuwezesha kufanikisha ziara yetu kupitia magari matatu mapya uliotupatia, magari mawili yaliyorudishwa kutoka mikoani ambayo tumepatiwa na Katibu Mkuu wa CCM. Tunakushukuru pia kwa kuwapatia makatibu wetu wa UWT ngazi ya kata nchi nzima, wamepata pikipiki. Zimechangia sana kuongeza kasi ya utendaji kazi ndani ya jumuiya. UWT nawashukuru sana wabunge na wawakilishi wanawake, madiwani wanawake nchi nzima. Wao wamekuwa kutuwezesha shughuli mbalimbali za UWT kupitia michango yao ya hali na mali. Tunawashukuru pia viongozi wa UWT kwa kazi zinazoendelea katika maeneo yao mbalimbali. Kipekee tunawashukuru sana viongozi wa chama na serikali ngazi zote kwa mchango mkubwa katika kufanikisha ziara zetu. Tunamshukuru Katibu Mkuu wa CCM, mjumbe mwenzetu wa baraza hili, kwa uongozi wake wa kiutendaji ambao umeimarisha sana jumuiya yetu kiutendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umekuwa kielelezo cha uwezo wa juu wa wanawake na hasa katika kuonyesha ustahimilivu wa hali ya juu kwenye uongozi katika kipindi hiki cha uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa matumizi ya mitandao. Licha ya kwamba mara kadhaa kuna wenzetu wametumia uhuru huo vibaya, kukutweza utu wako, kukubeza na kukukebei, kutumia lugha isiyo staha, lakini Mheshimiwa Rais umekuwa kimya na kuendelea na majukumu ya kuongoza nchi kwa mafanikio makubwa. Hakika marais wa namna hii hupatikana mara chache sana. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia aina ya rais ambaye hata duniani anaheshimika, anatambulika na wanakutunuku zawadi mbalimbali. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatupendezi kwa baadhi ya vyama kutotimiza wajibu wao na kuanzisha taharuki kila wakati. Vyama vya siasa nchini vinafanya siasa katika mazingira yaliyotengenezwa na wewe Mheshimiwa Rais. Wamefanya mikutano ya hadhara nchi nzima bila ya kubugudhiwa. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi wamefanya maandamano kila kanda kadiri walivyopanga na kupatiwa ulinzi kadiri walivyohitaji. Na kwa historia ya vyama vya siasa nchini ni mara ya kwanza kupata fursa hiyo. Umezungumza nao kupitia baraza ya vyama, umewawezesha kukutana pamoja na kupitia kikosi kazi, hata pale baadhi walipokataa kushirikiana mazungumzo kupitia baraza la vyama na kikosi kazi, lakini ulitoa fursa na upendeleo kwa mazungumzo na CCM peke yao. Umejitahidi sana Mheshimiwa Rais, lakini kuna chama kinataka kusikilizwa matakwa yao tu, kinataka kuonekana bora kuliko vyama vingine vya usajili. Hivi ni kwa nini kinajipa umuhimu kuliko vyama vingine vya siasa vilivyosajiliwa hapa nchini? Sasa wametikisa kiberiti, wamekuta kiberiti kimejaa na kina njiti na njiti zake zinawaka. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Watahangaika sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Tanzania hatuungi mkono matukio yanayotokea ya utekaji na mauaji mbalimbali hapa nchini. Tunalaani matukio hayo kwa nguvu zote. Bado tuna imani na vyombo vyetu vya usalama vinavyoendelea kuchukua hatua mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, matukio haya yasiwe sababu ya kuvunja amani ya nchi yetu, bali vyombo vyetu kutoa ushirikiano wa viashiria na matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani yanayojitokeza katika maeneo yetu. Wanawake tutambue waathirika wakubwa panapotokea vurugu, amani na usalama ni wanawake na watoto ndio wanaoathirika. Nawapongeza sana wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutoshiriki maandamano yaliyoitishwa hivi karibuni. UWT tunawakumbusha Watanzania kuwa Rais Samia ni rais wa kwanza kuunda tume ya haki jinai ili kufanya mapitio ya jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini. Mheshimiwa, tangu umeingia madarakani miaka mitatu na nusu, umetoa mchango mkubwa wa kulinda na kusimamia haki za binadamu na utawala wa sheria. Mara kadhaa umesema haki haipaswi kuwa zawadi. Umekuwa ukikemea watu kusotea haki zao, watu kubambikiziwa kesi. Na ndiyo maana kutokana na mchango wako huo, shirika la kutetea haki za binadamu la THRDCI tarehe 13 mwezi wa 4 2022 lilikupatia tuzo maalum kufuatia mchango wako katika kuchagiza uimarishaji wa haki za binadamu nchini. Tunataka kuambia vyama kutaka kuleta vurugu na machafuko hapa nchini kuwa wachezee ndevu, wasiichezee dola. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wetu, UWT ni jeshi lako. Tupo imara kama chuma cha pua. Hatuna woga wowote pale. Tunaponyamaza kimya sio kwamba tunawaogopa, hapana, bali tunaishi misingi ile ya 4R uliozianzisha. Kwa sasa nasi tunasema imetosha, na tunakemea tabia mbaya walioionyesha wanawake ambao ni wanachama wa chama cha Chadema. Kitendo cha kukuita wewe muuaji na kubadilisha wimbo wa pambio na kuongeza maneno yao ya hovyo hakikubaliki. Na kuzingatia msiba huo ulikuwa wa Kiislamu, tunawataka wanawake wa Chadema kuomba radhi na kuacha mara moja kukuita wewe muuaji. Tunawakumbusha wasisahau walikualika kuwa mgeni rasmi katika Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 23. Kwa umuhimu wako walikupatia tuzo ya maridhiano na wa kuwa rais wa kwanza Afrika na duniani kukubali mwaliko kutoka chama cha upinzani, wakiendelea kukukashifu na kukunenea lugha mbaya. Haki ya Mungu, tutakula nao sahani moja. Kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, kupitia kikao hiki maalumu cha Baraza Kuu, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 wenye kauli mbiu serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 ilikuwa ni sehemu ya ajenda yetu kwenye ziara. Tuna imani kuwa wanawake wengi watajitokeza kujiandikisha kugombea na kujitokeza kupiga kura kwa wingi na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Kwa kuwa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2023 iliyotungwa na Bunge ikiwa ni moja ya alama zako kwenye kuimarisha demokrasia nchini, imevitaka vyama vya siasa kuongeza nafasi za chaguzi ndani za chama na chaguzi za dola. Tuna imani kubwa katika utekelezaji wa sheria hii ya vyama vya siasa ndani ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa kutoa maelekezo kwa ngazi ya chini ya kuwateua wanawake wenye uwezo watakaogombea angalau 30% ili kuongeza ushiriki wa wanawake ndani ya vyombo vya maamuzi, hasa uongozi wa ngazi za chini za serikali za mitaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa uchaguzi wa 2025 napenda nikuhakikishie kwamba tumejipanga na timu yangu ya viongozi wa ngazi zote kuhakikisha tunafanya kazi bila kuchoka ili CCM ipate ushindi wa kishindo 2025 kwenye ngazi zote, ubunge, udiwani na uraisi. Na hii nafasi ya uraisi ndio hasa yenye jimbo letu, jambo letu, jambo la mama 2025, na msimamo wetu ni mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mikakati ya ushindi ya UWT tayari tumeunda kamati mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi za wilaya, ngazi za kata, ngazi za matawi. Tayari tuna kamati za ushindi. Tunakuhakikishia mama, katika uchaguzi huu tunaokwenda nao huu ambao tunakwambia tukutane kwa balozi, utaona kishindo cha ushindi wa nafasi za vitongoji na vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati namaliza hotuba yangu, naomba nirejee sehemu ndogo ya hotuba yako uliyoitoa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani tarehe 15 mwezi wa 9 21, na nukuu: sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimweka rais wetu, tutakutana hapa 2025 kwa furaha kubwa sana. Mwisho wa kunukuu. Maneno yako haya tuliyafanyia kazi, ukaye kujua hatulali sisi, kila kukicha hatulali, watatujua UWT ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuthibitishia mshikamano wetu wanawake ni mkubwa chini ya UWT imara, na kwenye hili jambo tuna imani kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana na kufurahi pamoja 2025 na rais wetu mwanamke ambaye tutakuwa tumemchagua kwa mara ya kwanza kupitia sanduku la kura kwenye uchaguzi huru wa haki, na si mwingine bali ni wewe Daktari Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya. UWT moto moto! Dr. Samia moto moto! Dr. Samia oye! Wapinzani wataweza? Hawa wanaoandamana wataweza? Hakika hawatatuweza. Kabla sijakukaribisha, naomba kuchukua fursa hii kukuomba sasa upokee zawadi yetu kutoka kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa pamoja na waheshimiwa wabunge. Mama Samia oye!
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, hey, Samia kweli kweli, tuna imani na Chifu Hangaya, tuna imani na Chifu Hangaya. Samia kweli kweli, oh Samia kweli kweli. Rais Samia, tumekuamini, umeleta faraja kwa Watanzania, elimu bora msingi na sekondari, madarasa Samia umejenga, wengi walidhani miradi mingi ingesimama, ila mama umeiendeleza. Tuna imani na Samia, tuna imani na rais wetu.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! UWT imara!
Mheshimiwa Mwenyekiti, zawadi ya wabunge tumeshindwa kuibeba, lakini tulishaifikisha kunakohusika. Ilikuwa haiwezekani kubeba kuileta hapa. Baada ya kuyasema haya, sasa nichukue nafasi hii nikualike rasmi uje uweze kutufungia baraza letu maalum la Umoja wa Wanawake Tanzania. Karibu sana.